Maisha yako ushawahi kujiuliza ni kwa nini hujawahi kumuona nabii ama pasta kabla kufanya miujiza mahospitalini? Jibu ni hapana. Kwa nini? Kwa sababu hospitalini hakuna waigizaji, kuna watu ambao wanaumwa kweli. Mimi naitwa Kanani Hassani, all days tunakutana hapa kupiga story nyingi, na leo nimekuja na moja kati ya story ambayo imekuwa ikishika na kukutanisha na kuunganisha baadhi ya mastaa wa duniani ambao sisi tunawajua, lakini pia kibongobongo pia tumeguswa na hili jambo, kwa sababu mmoja kati ya mwanetu ambaye ni Mtanzania pia amehusishwa kwenye hizo story. Story moja kuhusu P Diddy. P Diddy bana, kumekuwa na hii skendo yake ya mafuta, na all days tunakutanishwa na hizo story za Tanzania hapa, kuna hizo stories za masuala ya kuchafua hali ya hewa kutoka dada yetu Mange Kimambi, lakini hii sasa ni worldwide. Ya P Diddy hii ni worldwide kidogo, imekaa ki worldwide. Story yake ni ya dunia nzima kuhusu masuala ya ngono na vitu kama hivyo. Na hili jambo Marekani kidogo kama limekaa kushoto, kwa sababu tumeona pia hata R. Kelly pia limemkuta na limemkalia vibaya mno. So kwa P Diddy pia nadhani limekaa vibaya mara mbili ya R. Kelly. Story inayokuja ni kwamba kuna wasanii wanahusishwa kufanya mapenzi ya jinsia moja na yule msanii ili kupata umaarufu. Na kama unajua P Diddy ndo mtu ambaye anahusika na tuzo za Grammys, na ni moja kati ya tuzo kubwa sana duniani. Kama ukizipata kwenye karia yako ya sanaa, basi tuseme kwamba umetisha. Kuna wasanii wanahusishwa kama Justin Bieber na baadhi ya wasanii wengine wengine kama Burna Boy kutoka Nigeria. Lakini kwa Tanzania tukasikia story moja kuhusu Diamond Platnumz kwenda kwa Diddy, na alikuwa na baadhi ya Watanzania wenzetu kama mkubwa Tale, lakini pia mpiga picha wa zamani wa Diamond Lukamba. Na pia Lukamba alikuwa anatupa story kwamba tulimkuta jamaa wakati tunaongea naye na nini, akataka twende juu kucheck movie, na Swizz Beatz akanambia no, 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 tusiende kucheck movie na nini, tupo hapa hapa. Lakini kumekuwa na hizo skendo za P Diddy kuhusishwa na mapenzi ya jinsia moja na kuonekana kwamba kwenye baadhi ya party ambazo yeye alikuwa anazifanya kwenye sherehe zake huko kwa P Diddy kwenye mjengo wake, watu walikuwa wanakaa uchi. Ma black sis bana, ma blacks tuna shida kidogo. Sasa hizi skendo kuna story, na huko ukiingia TikTok kuna baadhi ya sauti ambazo zimevujishwa, labda tuseme ikisikika ama ikisemekana, watu wanasema kwamba ni sauti za Burna Boy akiwa na P Diddy wakiwa kwenye hali fulani, which kitu ambacho hata mashabiki wa Burna Boy Nigeria wameingia kwenye sintofahamu na kuwa na mihemko mikubwa kuhusu hii story ya P Diddy, na watu wengi wakiwa wanamshtumu P Diddy na skendo nyingi kuvuma baada ya askari kwenda kufanya ukaguzi nyumbani kwake na kukuta mafuta ya watoto. Kibongobongo tunasema vilainishi, si ndio? Ama mafuta ya Slay, lakini sio hizo brand ambazo zinatumika Bongo. Marekani kuna brand zao, lakini design ya mafuta yale ambayo sisi tunayajua, mafuta ambayo yanatumika kama vilainishi nyumbani kwake yakiwa ni mengi sana. Lakini pia kuna baadhi ya mistari ambayo Justin Bieber ameimba kwenye ngoma yake, baadhi ya ngoma, na hii imekuwa ni kama yanaibuka mambo mengi kumuhusu P Diddy kwa sababu inaonekana amewagusa watu wengi kwenye maisha. Watu wengi wakawa wanajiuliza P Diddy ni kwa nini ana power kubwa, ni nguli wa muziki na vitu kama hivyo ama inakuwaje? P Diddy ana lebo ambayo imewatoa wasanii wengi wakubwa. Ni kama kibongobongo, ukimzungumzia P Diddy unamzungumzia Diamond Platnumz. Yaani Diamond anataka kutoa, si nisemaje, si niweke hivyo ndio itakuwa sawa. Tuseme kama Wasafi, kwa sababu Wasafi ndo lebo kubwa hapa Tanzania. So kibongobongo tuzungumzie kama Wasafi inataka kumtoa msanii and then msanii huna channel na vitu kama hivyo, alafu kuna mambo unahusishwa ili ukifanya ndio unaweza kutoboa hiyo michongo. Nadhani kwa P Diddy ndio imekaa kistaili hiyo, lakini pia anahusika kwenye hizo tuzo kubwa ambazo wasanii wengi pia tumeona baadhi ya wasanii wa Nigeria wakiwa wanazichukua sana hizo tuzo, na tukawa tunajiuliza ni kwa nini wenzetu wamekuwa na wakifaidika na hizo tuzo, kwa nini Bongo imekuwa kama kipengele hivi. So kwenye tour moja kati ya tour ambazo Diamond Platnumz alizifanya kwenda zake Marekani na nini, alifanikiwa kukutana na P Diddy, na tujui nini kiliongeleka, kwa sababu Diamond pia alituelekeza kwamba Hivyo vitu ambavyo walifanya pia sio vitu ambavyo vya kupost. Tuelewane vizuri hapa. Diamond alisema kwamba vitu ambavyo walifanya kwa P Diddy, kwa have fun na nini na mastori yote ambayo yalitokea kwa P Diddy nyumbani kwake, vilikuwa sio vitu vya kupost, kwa sababu watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba umekutana na mtu mkubwa duniani kwenye industry, sawa, hatukuwahi kuona hizo pictures na vitu kama hivyo vikitrend vitu kama hivyo, labda mtu una post na nini una share kwamba umefika kukutana na mtu fulani. Let's say mimi nikutana na Diamond, nikatamani kupiga naye picha, labda nimeenda nyumbani kwake na nini vitu kama hivyo, amenikaribisha. So nadhani lazima picha zihusike. So watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwa nini Diamond issue ya P Diddy hakuwa wamepost chochote, lebo kama lebo, watu kujua kwamba alishawahi kwenda kwa P Diddy. But baada ya Tale kuelezea kwamba alishawahi kwenda kwa P Diddy, ndio story ikaja tukajua kwamba okay, kumbe Diamond pia alishawahi kwenda kwa P Diddy. Sasa issue ni kwamba ule yale maneno ambayo Diamond aliyasema kwamba walifika kwa P Diddy, lakini waliofanya wali have fun na hayo yote yalioendelea kwa P Diddy sio mambo ya kupost. Hapa ndio kulikuwa kuna question mark kwa kile ambacho sasa hivi kinaendelea, kwamba sasa hivi kinachoendelea kwa P Diddy ni skendo ambayo masuala ya mapenzi ya jinsia moja, lakini ni vitu fulani vya kimiayusho miayusho, which kiafrika sio utamaduni wetu. Sasa hili neno la Diamond kusema kwamba yaliyofanyika sio mambo ya kupost, baadhi ya mashabiki ambao wako TikTok kule wamekuwa wakiitumia hii clip kuwa kujiuliza maswali, ni kwa nini sio mambo ya kupost, ilikuwa sio project, kwa sababu hatukumsikia Diamond akisema kwamba ana project na Diddy. Sasa ilikuwa ni nini? Nini kiliwapeleka kwa Diddy? Kitu gani kilifanyika? Hayo ni maswali ambayo watu wengi wamejiuliza wa Tanzania kwa msanii wetu wa kibongobongo Diamond. Lakini kwa Afrika pia Burna Boy pia amehusishwa, tena sio kuhusishwa kwenye hizo story na yeye na Diddy, kwa sababu pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamechukua tuzo za Grammy, lakini Burna Boy pia kuna sauti inasikika, moja kati ya sauti ambayo inasikika kimiayusho, nadhani Watanzania wameifuatilia vizuri hiyo sauti, na ikisemekana ni Diddy na Burna Boy, which wa Nigeria wamepaniki na kuzama kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanatamani kumsikia Burna Boy aseme chochote kwa kile ambacho kinaendelea kuhusu skendo yake na Diddy. Lakini kuhusu Justin Bieber imeonekana kwamba kipindi kile bado alikuwa mdogo. Justin Bieber, moja kati ya ngoma yake alikuwa anazungumzia kwamba alipoteza man, hii story mimi naona kama imekaa sawa kwa Justin, kwa sababu ye mwenyewe ameamua kuimba kwenye hiyo ngoma na baadhi ya mistari ambayo inasema kwamba ikihusisha kuhusu party za Diddy, na yeye alikwenda pale kwa ajili ya kupatiwa gari la Ferrari, lakini kitu ambacho walitakiwa kukifanya kilitoa utu wake ambacho yeye pia anajutia ni kwa nini alifanya. So hatukuwa tumeelewa ni nini ambacho yeye Justin anamaanisha. Lakini sasa hivi ana mke, nadhani pia ana mtoto pia. Sasa hiyo michongo sio ilikaje, lakini hizi scandals zilikuwa zimemeza sana Diddy na familia yake wako bene to bene na baba yao wakiwa wanasimamia na kupinga kile ambacho kinaendelea. Sometimes huwa mimi nafikiria labda hizi stories za Diddy kwa sababu amekamatwa, huwa mambo mengi yanaibuka. Inawezekana anazushiwa, inawezekana ni mambo sasa ya mtandaoni, kwa sababu kama sauti watu wanaweza wakaiga, sidhani kama watu wanashindwa kutengeneza skendo kama hizo. Tumeona maskendo kibao watu wanatengeneza, lakini kwake yeye hii kesi kama imemkalia vibaya, na ukizingatia pia ni black, hii story imekaa vibaya sana. Lakini unaambiwa vipi? Waswahili wanasema yasemwayo yapo.